Nashukuru kwamba tumeweza kushinda mechi ya leo 4-0 dhidi ya KMKM. KMKM ni timu ambayo kongwe sana na ni timu ambayo yenye uzoefu. Kwa siku ya leo tuna we proud before, kwa sababu tumeweza kuifunga timu ambayo ina uwezo mkubwa. So kwa hatua hii ya robo finali kwenda nusu finali kwamba inatupa moyo hasa confidence kwa wachezaji, vile vile kwa viongozi. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tumefarijika sana na naamini kwamba tunapokwenda tutakwenda katika kila hatua. I hope kwamba tutaweza kufanya vizuri. Leo tunategemea wenzetu KVZ ambao na Mlandege, hatujajua vipi huko matokeo yako vipi, lakini kwamba hatua ambayo inayofuata kwamba tunaweza tukakutana na yote ambaye ataweza kushinda kwa siku ya leo. Kwanza tuliweza kuangalia tactical yao, vipi namna gani tuweze kuwa block katika maeneo yote, hasa tumeweza kuwa block katika eneo la katikati na tuliweza kuwaona kwamba walikuwa na weakness hasa katika upande wa defense. Kwa hiyo tuliweza kutumia nafasi ambayo wao walikuwa udhaifu wao, sisi tumeweza kutumia udhaifu wao. Kwa hiyo hicho ndio kitu muhimu ambacho tulichokiplani leo na tumeweza kuona leo wachezaji wameweza kufanya vizuri, wameweza kuperform vizuri na tumeweza kupata matokeo mazuri. Bado nafasi ya 8, ukiangalia bado tuna mechi takriban 7. Kwa hiyo sisi tunapambana kuhakikisha kwamba kila mechi tunafanya vizuri, tunachukua point. Hasa kila mechi tumepanga kwamba tuchukue pointi 3. Bado ligi ni mbichi, naweza kusema ni mbichi. Ni ligi kila inapokwenda mbele inazidi kuwa na ugumu. So bado tunapambana na sisi aim yetu ni kwamba tuweze kufika at least basi tumefika katika hatua ya top 4.
Hatukutegemea kama tungepoteza mchezo, na tumepoteza mchezo, tumepoteza malengo pia, ukizingatia miongoni mwa malengo yetu ambayo tunayo na asilimia kubwa ambayo tuliwekeza ni katika kombe la FA. Kwa hiyo lazima tuwe wa kweli, tulitumaini na tulitegemea kuchukua hili kombe. Isivyo bahati tumepoteza mchezo, tumepoteza mashindano kiujumla. Wachezaji, viongozi kiujumla, tukishinda tunashinda wote, tukipoteza tunapoteza wote. Namaanisha kwamba malengo ambayo nimeyasema hapa kwamba tulihitaji ile kombe ndio malengo ya wachezaji, lakini tumecheza mchezo, wenzetu walikuwa bora, wametengeneza nafasi nyingi, tumetengeneza nafasi nyingi, tumepoteza, wametengeneza nafasi, wamezitumia. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba leo wapinzani wetu walikuwa bora kwenye kutumia nafasi na wametumia nafasi, wametuadhibu.
Kwa mchezo ulivyotokezea, so ni mipango ya Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo kashapanga, so hatuwezi kupangua. Ni mchezo, tumetengeza nafasi nyingi ila hatuweza kuscore, ila wenzetu wakija na tufunga, so ndo boli, ndo mpira ulivyo. Matumaini yapo, matumaini yapo. So kwanza hatujakutana nao JKU wenyewe, so JKU pia na mchezo mgumu, kwa hiyo matumaini yapo makubwa sana, wala hajavunjika moyo, bado mapema, safari ni ndefu, bado michezo 8 kama sikosei, 8 kwa 7, so bado mbio za ubingwa tunazo tamaa. Kwa upande wa shabiki tunaomba kwanza tusamee kwa sababu ni mchezo, so kila siku napata matokeo mazuri, ila tumeenda Pemba tumepata matokeo mazuri, mengine tumeharibu mchezo mmoja, so tusivunjike moyo mashabiki wetu, pointi 5 sio nyingi, so tunarudi katika mchezo wetu wa mazoezini, tutajiandaa na mechi ya Malindi, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutarekebisha matatizo yote yaliyotokea.
Mchezo uliomalizika kwa mabao 4-0. Uhamiaji wameibuka na ushindi huo wa mabao 4-0. Ulikuwa nami mtangazaji wako Kasimu Ali, au unaweza kuniita mwamuzi wakati wa Nahodha TV Online.